Tukihitimisha na kipengele kinachosema hatua za ukombozi zinavyofanyika. Hatua za ukombozi zinavyofanyika. Yako mambo kama sita, lakini Mungu akitupa neema tunaweza tukaishia machache kulingana na muda wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatua za ukombozi unavyofanyika. Hatua ya kwanza tunaona ni kupitia Bwana Yesu ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake siku ya leo, kupitia Yesu Kristo. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Tunaangalia hatua za ukombozi unavyofanyika katika maisha yetu. Moja ni kupitia Bwana Yesu. Aliyepata anaweza kusoma.
Matendo sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Ndiyo. Wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Asante. Hatua hii ni ya muhimu sana ili kupata ukombozi, na bila hatua hii hapana ukombozi. Kuna watu wamepitia kwenye mazingira fulani. Kuna watu wanasema kupitia mama yake na Yesu wanaweza kupata ukombozi, lakini kuna watu pia wanasema kupitia mtu fulani wanaweza kupata ukombozi. Lakini ukombozi wa kweli kwa mujibu wa neno la Mungu na Biblia ni kupitia Yesu ambaye amekuja kwa ajili yetu na amefanya kazi ya ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Huyo ndiye ambaye amelipa gharama, huyo ndiye amelipa kila madeni ambayo mwanadamu alidaiwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maana mwanadamu alikuwa mtuhumiwa mbele za Mungu, lakini Yesu alipoingilia kati, sasa tuko huru, tuko na kibali, tuko na tiketi ya kumwendea Mungu bila kupitia kwa mtu fulani.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hebu tuongeze maneno ya Mungu katika kitabu cha Ibrania 9 mstari wa 12. Usisahau tunaangalia hatua za ukombozi.
Ibrania 9 mstari wa 12, Biblia inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Ndio. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe
bali kwa damu yake mwenyewe
aliingia mara moja tu
aliingia mara moja tu
katika patakatifu,
katika patakatifu,
akiisha kupata ukombozi wa milele.
akisha kupata ukombozi wa milele. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wala sio kwa damu ya mbuzi wala damu ya ng'ombe wala damu ya kondoo wala damu ya njiwa, isipokuwa kwa damu ya mwana pekee wa Mungu ambaye ni Yesu tulipata ukombozi wa milele. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Katika Agano la Kale wao walikuwa wanapata ukombozi wa muda. Baada ya kuhani kuingia mahali patakatifu pa patakatifu kufukiza uvumba na damu ya wanyama walioletwa kwa ajili ya masamaha ya dhambi, wanapata ukombozi wa muda. Lakini Yesu ameleta ukombozi wa kudumu, ukombozi wa milele, ukombozi ambao hauwezi kuchakaa wala kuharibika. Mungu atusaidie sana. Labda ukombozi huo wewe mwenyewe uachanize, utelekeze, umwache Yesu ambaye amelipa gharama kwa ajili yako. Mungu atusaidie sana. Lakini hatua nyingine tunaiona katika Mithali sura ya 28 mstari wa 19. Sole mstari wa 13. Tunaona hatua nyingine katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13.
Biblia inasema Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Ndio. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye
bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema.
kuziacha atapata rehema.
Na ukishapata rehema, maana yake unaendelea kuishi maisha ya ukombozi. Ni kwa nini huyu mtu anahitaji kutubu? Ili kufungua mlango wa ukombozi wa Kristo uendelee kufanya kazi katika maisha ya kila siku. Mungu atusaidie sana. Tunaokoka mara moja, lakini toba na kuomba masamaha kwa makosa na hitilafu mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kila siku. Jamani, kutubu na kuomba rehema kwenyewe kunaendelea kila leo, kila siku. Mungu atusaidie sana. Na mtu akiacha kuomba toba na rehema mbele za Mungu, maana yake ameacha ukombozi ambao Bwana amempatia. Mungu atusaidie sana. Lakini toba inavunja nguvu ya dhambi, lakini toba inafunga milango ya shetani. Toba lakini pia inavunja na kuharibu na kuendelea kuteketeza vifungo vya zamani. Mungu atusaidie sana. Kila mmoja wetu alikuwa amefungwa, si ndio? Na Biblia inasema tulikuwa wafungwa halali. Maana yake shetani alikuwa amejihalalishia maisha yetu, lakini baada ya kutubu, baada ya kuungama toba ya kweli, hapo ndipo nguvu ya dhambi ilivunjika, lakini milango ya shetani pia ilifungwa na vifungo vya zamani viliharibika, vikavunjwa vunjwa na tukawa huru kwa Yesu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo toba na kweli ni hatua moja ya kuendelea kuishi katika maisha ya ukombozi. Lakini hatua ya tatu tunaipata katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 8 na Marko 9 mstari wa 23. Tunaweza tukasoma hapo Efeso 2 mstari wa 8 na Marko 9 mstari wa 23.
Efeso 2 mstari wa 8 Biblia inasema,
Ndio.
kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu.
kipawa cha Mungu.
Marko 9 mstari wa 23.
Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Marko 9 mstari wa 23,
Ndio.
Biblia inasema, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukiweza,
ukiweza,
yote yawezekana kwake aaminiye.
yote yawezekana kwake aaminiye. Hatua ya tatu, tumekombolewa kwa imani. Mungu atusaidie sana. Kwa neema ambayo sisi au mimi na wewe hatujahusika kwa chochote. Mungu atusaidie sana. Ni kwa neema tu ukombozi unaendelea. Kwa hiyo imani ni endelevu. Maana yake tukiacha kumwamini Yesu, tukiacha kumkimbilia Yesu, tukiacha kumtegemea Yesu, maana yake ukombozi wetu unaweza kuharibika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu anawauliza wanafunzi siku moja, anasema, je, mwana wa Adamu ajapo ataikuta imani hii? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaendelea na maisha ya ukombozi kwa sababu ya imani, na imani hii tumeipata kwa neema na si kwa elimu zetu, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa ujanja fulani. Biblia inasema mtu asijidanganye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Hata wale ambao hawajamwamini Yesu ni kwa sababu tu neema haijawafikia, lakini ukweli neema ikiwafikia nao Bwana atawakomboa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji kuendelea kuishi maisha ya imani, maisha ya kumtegemea Mungu, maisha ya kujiachilia katika mikono ya Mungu ili ukombozi uweze kuendelea. Mungu atusaidie sana. Lakini hatua ya nne tunaipata katika kitabu cha Injili sura ya 8 mstari wa 32. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32.
Biblia inasema
Ndio.
8:32 Yohana, tena mtaifahamu kweli,
Ndio. Tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
itawaweka huru.
Mungu atusaidie sana. Hatua ya nne ni kwa neno la Mungu. Tumekombolewa na tunaendelea kupata ukombozi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu hufunua uongo wote, huvunja vifungo vya upofu wa kiroho, weka misingi ya uhuru. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu ukombozi unaendelea katika maisha yetu, na tukiacha kujifunza neno la Mungu, tukiacha kusoma Biblia, tukiacha kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, maana yake tutakaukiwa, tutaishiwa, tutakuwa watu ambao hatuna kitu ndani yetu. Lakini Zaburi anasema, nimeliweka neno lako Bwana ndani ya moyo wangu na sitakutenda dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo neno la Mungu linalokuwepo katikati ya maisha yetu linaleta ustawi, linatustawisha, linatutengeneza, linatukarabati ili tuendelee kumfanana huyu Yesu na tuendelee kuishi naye na kumtukuza Kwa sababu ya ukombozi na uponyaji ambao Bwana ametutendea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hakuna watu wanaofaidi katika sherehe za Krismasi kama watu ambao wamemwamini Yesu. Mungu atusaidie sana. Lakini shida, watu wengine akili zao zinawaza kula tu. Kula sio ukombozi. Mungu atusaidie sana. Sisi tunaelewana jamani. Na kwa habari ya kula, kula kupo tu te. Mungu atusaidie sana. Kwani kama sio Krismasi, ukiamua ule kuku si unakula kuku. Ukiamua ule sato si ule sato, ndio. Ukiamua ule nguruwe si unakula nguruwe. Ukiamua uvae vizuri si unavaa vizuri. Mungu atusaidie sana. Lakini ashukuriwe Mungu na atukuzwe Mungu kwa sababu sisi tunaposherehekea sikukuu za Krismasi tunasherehekea ukombozi wa maisha yetu. Tunakumbuka wapi Bwana ametutoa, vifungo gani amevivunja kwetu, na amani na furaha na maisha ya wokovu tulionayo. Huo ndio wakati wa kutafakari na kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sasa mtu mwingine anasema, yaani jamani, mimi Krismasi imenikuta vibaya, sina hata senti mfukoni. Senti jamani, utazipeleka wapi? Mbinguni huwezi nazo. Mungu atusaidie sana. Lakini wokovu ambao tunao unatupa kibali na tiketi ya kuishi mbinguni wakati wowote. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo neno la Mungu ni la msingi sana katika maisha yetu, ili tuendelee kustawi, ili tuendelee kumwona Mungu na ili tuendelee kumtukuza Mungu. Neno la Mungu linahitajika sana katikati ya maisha yetu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini jambo jingine linalosababisha ama linalotuwezesha kuendelea kuishi maisha ya ukombozi ni kwa maombi na kufunga. Mungu atusaidie sana. Marko 9 mstari wa 29. Kwa maombi na kufunga. Marko 9 mstari wa 29.
Biblia inasema
Ndio.
akawaambia,
Akawaambia,
namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote
namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote
isipokuwa kwa kuomba.
isipokuwa kwa kuomba. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amina.
Hatuwezi kuepukana na kuomba. Hatuwezi kuepukana na kufunga. Ili tuendelee kustawi, tuendelee kuwa imara, tuendelee kuwa na nguvu katika maisha ya wokovu, inatulazimu kuendelea kuomba, kuendelea kufunga. Ndipo tunapofunga na kuomba tunasikia nguvu mpya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hata kama ulikuwa unasikia kulegalega na unasikia harufu ya kufa kiroho, ukiwa na wakati wa kufunga na kuomba utasikia unapata nguvu mpya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unasikia hali ya ujasiri na ya kumkaribia Mungu inaongezeka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia misingi hii kuhakikisha unaomba Mungu, kuhakikisha unakuwa na neno la Mungu kwa wingi, kuhakikisha imani yako haitindiki, kuhakikisha toba ya kweli inaendelea na kuhakikisha uwepo wa Kristo na Yesu katika maisha yako Mahusiano yako pamoja naye yanaendelea vyema. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la mwisho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 17 na Zekaria 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Hebu soma sasa, maana ulikuwa unajaribu kusoma. Hebu soma sasa.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema basi ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye
Ehe. Ndio. Hebu hicho kipengele cha kwanza kiweke vizuri. Basi Bwana ndiye Roho. Kuna hela hapo, si? Kuna shida hapo kwenye hiyo Biblia. Ehe, twende sasa tusome. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Soma Zekaria 4 mstari wa 6. Auguste, umepotea tena. Zekaria 4:6. Akajibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu atusaidie sana, ili tuendelee kutembea katika maisha ya ukombozi tukiwa na Yesu kamili, tukiwa na Mungu fulu, tumejaa.
Amina.
Tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, maana ukombozi sio kwa nguvu wala kwa akili wala kwa elimu ya kawaida, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, tutakuwa na wakati wa kumshukuru Bwana kwa sababu
Wewe ni mkuu, wewe ni watenda.